Karibu na mnakaa sehemu moja, labda utueleze ukweli, Kibu Denis yuko wapi?
Ya, ni kweli tupo hapa home na takriban wiki mbili sasa hivi zimepita, na kiukweli Kibu Denis bado hajarudi Tanzania na Kibu Denis yupo Marekani. Na unajua kwa kuhusu masuala ya usafiri na mambo ya passport na nini, huwa visa za Marekani, unajua nchi ya Marekani kidogo kuna shida fulani. Kwa hiyo nchi ya Marekani visa kwenda Misri ni shida. Kwa hiyo inamlazimu Kibu Denis Prosper arudi hapa Tanzania ndipo akaenda kajiunge na kikosi chake Simba Sports Club huko Misri.
Taarifa zimekuwa nyingi sana kutokana toka Simba Sports waende katika pre-season pale Misri, ni wiki mbili zimefika sasa hivi. Na taarifa za Kibu zimeweza kuzungumzwa tokea wiki ya kwanza kutokuwepo kwake katika pre-season hiyo nchini Misri. Inakuwaje hizo process hizo zishindikane ndani ya wiki mbili?
Unajua mataifa ya wenzetu vitu wasivichukulie simple na kama unavyoona labda mataifa mengine. Unajua Marekani visa tu ya kupata kwenda tu Marekani ni process kubwa, sio kitu cha mara moja, kwa sababu ile ni nchi kubwa, na ukiangalia ile ni nchi ambayo kama tunasema kama ni Scandinavia, ni nchi ambayo mataifa mengi wana nini, wanatamani kufika, na nchi ambayo sio rahisi kama kuingilika. Ni nchi ambayo ni kama yani tuseme dunia yote ni kama ipo pale. Kwa hiyo kwamba kuhusu masuala ya kiviza na nini ni shida. Hata yeye mwenyewe kipindi ambacho anapanga safari yake ya kwenda kule alistruggle kidogo kupata visa ya kwenda kule, ndio maana mliona kipindi kile timu ya taifa ishacheza na nini, yeye anaomba masuala ya mapumziko, nilikuwa kwamba alishafuatilia, alikuwa na yuko kwenye process ya kufuatilia visa na akapata, akaenda Marekani. Kwa hiyo the same kwenye kurudi pia kidogo kuna shida, sio kitu cha mara moja. Na ukiangalia timu ilienda wapi? Misri. Na Misri kutoka kule Marekani kuja huku, yeye ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo mpaka kupata kibali kuja huku, kuja Misri ni sio jambo dogo. That's why anapaswa arudi huku, akisharudi huku ndo anafanya taratibu za kufanya nini. Na hapo ukija huku pia kuna taratibu ambazo za kuomba visa kwenda nani? Kwenda huko Egypt. Kwa hiyo sasa kiresho kinamna moja au nyingine unaweza kuona labda inaweza ikawa kuna communication baina waje kutane huku Tanzania au aende arudi huku, akishafika huku ndipo aende kule. Na ukiangalia wiki zimebaki takriban wiki moja. Kwa hiyo swala hilo sioni kama litakuwa ni rahisi la kwenda huko na kujiunga timu kule nchini Egypt kule.
Ukipita kwenye page ya Instagram ya Kibu D, hakuposti picha katika hizi zote siku, inaonekana hayuko online. Hata kwenye namba yake ambayo anaitumia ya WhatsApp ukipita hayuko online kwa kipindi hiki chote hichi. Lakini hata wewe pia nakutafuta kuja kuzungumzia swala hili ulikuwa hauonyeshi ushirikiano mpaka nimeamua kuja kwa kushtukiza hapa. Kuna nini ambacho kimejificha? Kwa sababu hata wewe ulikuwa hutoa ushirikiano kuzungumzia swala hili.
Hakuna jambo lililojificha. Ukiangalia vile vitu ni confidential na ni vitu ambavyo ni baina ya mtu, sababu ni vitu ambavyo mtu mwenyewe yuko na tuseme ni anajiguide vitu vingine visiweze kufanyaje kuleta shida. Ukiangalia lilitoka sakata la wewe kuhusu kusajilia Simba na nini kwenda Yanga, na ikawa kuna hapa na pale mpaka kitu kikatimia, yeye ikawa ni official mchezaji wa Simba. Na ukiangalia hivyo vitu kutokupatikana ni kweli, kutokupatikana kwa Instagram, kutokupost ni kweli. Ni mtu tukujiwekea namna ya nini ya taratibu. Na ukiangalia sasa hivi ulimwengu wa mtandao, kitu kidogo tukifanya au kipost hivi na hivi kinaweza kuleta matatizo. Kwa hiyo ukiangalia canceling ilitoka kutoka kwa bosi kuhusu wachezaji the way kutumia mitandao yao ya kijamii, kuhusu wachezaji the way kufanyaje kuishije kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo limepelekea yeye kuto kuona kuposti kitu habari yoyote wala kitu chochote kuhusu masuala ya nini. Kama akiposti masuala yake ya kifamilia na nini, au kama haja posti ni yeye ameamua. Na ukiangalia kama nilivyokuambia, hayupo nchini kwetu, yupo nchi nyingine. Kwa hiyo lolote linaweza kufanyaje kutokea kule, lolote linaweza kufanyaje. That's why unaona no communication baina ya Kibu Denis kuhusu masuala ya WhatsApp na nini na hivyo. That's why umeona mjampata.
Zipo tetesi zinasema ya kwamba Kibu Denis haya yote ambayo yanaendelea amepata timu Marekani. Taarifa zinasema hivyo kwamba amepata timu, kuna timu Marekani ameipata huko. Hilo kweli, labda kuna klabu Marekani ambayo ilikuwa inamnyemelea Kibu D.
Kwa mimi sina taarifa hizo, kwa sababu hata hivyo kwenye temu ya mawasiliano communication Sikuwa nayo na wala sikuweza kuongea nayo kuhusu kitu hivyo, sababu majirani huwezi, kuna vitu vingine ni confidential, mtu huwezi kufanyaje kuvifahamu. Kwa hiyo kwangu mimi ni kwamba kupata timu Marekani au kama kuna timu Marekani sijui, na hata akipata timu Marekani si mbaya, kwa sababu ni kwamba ile timu ya Marekani haiwezi kumchukua Kibu pasi na kuwasiliana na nani? Simba Sports Club. Kwa hiyo itakuwa ni kitu kizuri kwamba biashara itafanyika ya Kibu Dennis baina ya Simba Sports Club na hiyo timu ya Marekani, na Simba watafaidika kuhusu swala lile, na atakuja replacement nyingine kwa sababu dirisha bado liko wazi. Kwa hiyo vitu vyote vinawezekana. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi nikasema 200% kwamba amepata timu Marekani au hajapata timu Marekani. Kwa hiyo muda utakapofika watu watafahamu kwamba Kibu Dennis yupo Tanzania, amepata timu Marekani, Simba itafaidika na nini kuhusu hilo dili. Kila kitu kinawezekana kwa sababu Simba huwa wana kawaida moja. Hawezi kumbania mchezaji riski, hawezi kumbania mchezaji kwamba amepata fursa nyingine kuto kufanyaje kumwachia. Na kweli tunatamani Kibu Dennis awepo, lakini kwa Simba Sports Club wanao uwezo wa kumwachia Kibu Dennis na wakafaidika, kwa sababu timu kama Marekani ikimtaka Kibu Dennis rather than kwamba 2 billions 4 billions kumlipia Kibu Dennis hiyo uweze kumchukua, hiyo ndio kitu cha nini. Sasa kama timu itafaidika kupata 3 billions 4 billions, sio jambo la ajabu. Tunaweza tukapata mchezaji wa ndani mzuri tu au mchezaji wa nje ambao wataweza kureplace kwa hela hiyo nzuri tu zaidi, na tukaweza kufanyikiwa kupata mtu mwingine. Kwa hiyo kwangu mimi kuhusu swala kupata timu nje bado sina uhakika nalo.
Mengi yanazungumzwa. Nilisikia kwamba mkataba ambao Kibu aliurenew na Simba Sports Club, alisaini mkataba, lakini kuna fedha ambazo mpaka sasa hivi bado hazijaingizwa, na ndio kitu ambacho kimesababisha Kibu Dennis kuwa mgumu kwenda katika pre-season kujumuika na wenzake kutokana na fedha zile ambazo aliahidiwa katika mkataba mpya ambao ameuongeza mpaka sasa hivi hazikuingizwa katika akaunti yake.
Sidhani kama hicho kitu kina ukweli wa 100% kwa sababu bosi mwenyewe amerudi, na ukiangalia Mo Dewji anataki mambamba masuala ya nini, kwa sababu yeye lile swala la kusajili ameliingilia kati, na and then ingekuwa kitu kama hicho kinafanyika, maana yake ni kwamba yeye mwenyewe Kibu Dennis atakuwa na makubaliano ya Simba kwamba baada ya miezi 6 au baada ya miezi mingapi tutakupa kiasi hivi na hivi. Sio kama moja kwa moja labda mnavyojua mchezaji akisajiliwa labda milioni 300 kwamba atapewa kwa mkupuo milioni 300 kwa muda huo huo. No, ni kwenye mkataba na kwenye maelewano bana, katika hii milioni 300 tutakulipa kwa consecutively labda baada ya mwezi na mwezi na mwezi, au tutakulipa baada ya miezi mitatu, miezi mitatu tutakulipa milioni 100, mwezi mitatu mingine milioni 100, miezi mitatu mingine milioni 100. Kwa hiyo hivi vitu vyote ni makubaliano, lakini siwezi nikasema kwamba amekubali kusaini mkataba alafu tena akagomea kuhusu masuala ya malipo. Hicho kitu hakiwezi kutokea na bosi, kwa sababu mwenyewe yupo, ni kitu kidogo tu, na hawezi akasema kwamba ana hela nyingi za kufanya kwamba asajiliwe ashindwe kumlipa Simba Sports Club. Hicho kitu hakiwezi kuonekana. Kwa hiyo kwangu mimi tu hizo ni tetesi, tusubiri muda ukifika, kwa sababu sio siku nyingi, tutaona kila kitu kitakapokuwa na tutajua kwamba akiwa zake Tanzania, kwa sababu ukiangalia masuala ya kiviza kama kule ni matatizo, ataweza kuja join kwa sababu bado hatujachelewa, na ataweza kufit kwa sababu bado wapo wachezaji wengine wanaweza kureplace hii sehemu.
Neno lako labda la kuambia mashabiki wa Simba ambao wana wasiwasi kuhusiana na mshikaji wako huyu Kibu Dennis.
Neno la kuambia ni kwamba wasiwe na wasiwasi, kwa sababu Kibu Dennis bado ni mchezaji wa Simba na Kibu Dennis bado anaipenda Simba, na lolote litakalotokea kuhusu Kibu Dennis baina ni manufaa baina ya Simba Sports Club na Kibu Dennis, au baina ni manufaa ya Kibu Dennis na Simba Sports Club. Aidha kama amepata timu, Simba itafaidika, Kibu Dennis atafaidika, tutatangaza taifa letu na yeye atakuja kusaidia timu. Aidha kama atabaki, ni masuala ya kiviza na nini itafahamika, na atajoin na timu na wenzake, kwa sababu usione kwamba kuna hapo ratio, kwa sababu bado dirisha la usajili. Kuna mchezaji anasajiliwa usiku wa kuamkia dirisha kufungwa, lakini anakuja kwenye mazoezi na anakuja kufanyaje kujoin na wenzake, bado anaendelea kustiri kufanyaje, kwa sababu hata dirisha likifungwa bado kuna takribani wiki 2 za kuanza nini ligi yetu. Umeona? Kwa sababu anaweza asicheze ngao hisani, lakini zile wiki 2 akajoin na wenzake kuanza hiyo ligi, au wiki 3 akafit na akaingia. Na Kibu Dennis si mgeni wa hii nini, na yeye mwenyewe kwa alipo anafanya mazoezi, sio kama amekaa. Na pia programu zinatumwa WhatsApp, pa nafanya hichi kwa sababu kuna kitu fulani, kuna abstract labda kuna kizuizi hichi, Unatakiwa ufanye programu hii huku ukiendelea kufuatilia vitu vyako vingine, fanya hivi, ndio mtandao ulivyo. Kwa hiyo watu wasio na wasiwasi, programu anatumiwa na anafanya na anaendelea, na ni kitu kilichokosekana kwamba ni kuwa karibu na timu, lakini kwa programu zinazotoka huku anafanya, kama ni za gym za nini anaendelea nazo, akija huku ataungana na wenzake, itakuwa ni short fupi tu ya kuingizwa kwenye mfumo.
Bwana mtazamaji, mliokuwa na wasiwasi hasa hasa mashabiki wa Simba, nadhani mtakuwa mmesikia hicho ambacho kinamkabili na kumsibu Kibu Denis mpaka sasa hivi haonekani katika mazoezi ya msimu kujiandaa na msimu mwaka 2024 2025 pale Misri.